Pasaka hii, mkesha wa Pasaka, kuna watu ambao mnaenda kutolewa kwenye magereza mkesha wa Pasaka. Na ndiyo maana unapoitazama Pasaka namna hii, itazame hii Pasaka katika jicho la kutolewa kwenye gereza. Ni gereza gani uko nalo? Ni gereza gani uko nalo ambalo umeingia kwa ajili ya maneno uliyosemwa? Oh, kila gereza uliloingia kwa ajili ya maneno uliyosemwa, weka imani, weka sala yako, andaa na sadaka yako. Kama ulipewa bahasha ya Pasaka kwenye parokia yako, mimi ya kwangu hapa nilipewa parokiani kwangu, na kama nawe pia ulipewa bahasha ya Pasaka parokiani kwako, unapoweka ile sadaka ya bahasha ya Pasaka kwa ajili ya kurudisha ule mkesha wa Pasaka kule kanisani kwenu kama mtakavyopangiwa, shika ile sadaka yako, mwambie Yesu, naweka sadaka hii kwenye bahasha ya Pasaka, ninaomba unitoe kwenye gereza nililoingia kwa maneno, kama ulivyoelewa hii semina. Alafu baada ya hapo peleka hiyo sadaka ya bahasha kanisani kwenu kama mlivyoelekezwa kwenye maparokia yenu. Mtoto wa Mungu, baada tu ya Pasaka kupita, Herode alipanga akuue. Atakapokuja gerezani hatokukuta, atasikia upo mtaa wa pili, uko China, umeenda kufunga mzigo tena. Oh, Herode atasikia tangazo linasomwa, unafunga ndoa mwaka huu. Oh, Herode atasikia zile dawa haunywi tena, ile kliniki hauhudhurii tena, ulishapona kisukari, ulishapona kansa. Oh, kuna watu hata HIV inaenda kukauka, kansa inaenda kukauka, vidonda vinaenda kukauka. Sijui ni eneo gani unataka uvuke. Wewe shika bahasha yako, tia sadaka ndani yake, mwambie Bwana, kama ulivyomtoa Petro gerezani ule usiku, na mimi nitoe, na mimi nitoe. Kwa imani utatoka, kwa imani utatoka. Sema amen kwa jina la Yesu. Karabosha karabaseke. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Angalia, nimalizie na hichi kitabu afu twende tuombe. Timotheo wa pili ile sura ya pili mstari wa 11. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 11 inasema namna hii. Timotheo wa pili 2:11 inasema, ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia. Wapendwa, ni neno la kuaminiwa, tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye. Na alipo Yesu hapana mauti. Kwa mpendwa, usifikiri eti hapo ulipo ndio umeshakufa. Oh, Yesu yuko hapo kwa ajili ya kukufufua na utaishi.